Okay, hatua ya nyuma tumeshaangalia namna ya kuangalia design na design. Tumeangalia kwamba design zipo za aina nyingi, kwamba ukishaangalia hapa zipo design za aina nyingi, kwamba kwa mfano mimi nimeshaweka ya aina hii hapa. Kwa hiyo unaweza kuweka ya aina tofauti tofauti, ukaweka ya aina tofauti tofauti, zipo za aina nyingi. Kwa hiyo baada ya kumaliza eneo hili hapa, tukaona kwamba sasa tuangalie namna ya kufanya anime, kuzifanyia transition. Transition ni eneo hili hapa. Hapa ndo unataka labda ziwe zina move namna gani. Kwa mfano ukianza hii ya kwanza, Mungu anibadilishe kwanza hii muonekano waonekane vizuri. Unaweza kuingia hapa kuweka muonekano ambao utakuwa unaonekana vizuri kwa picha zako. Mfano kama hapa. Hapa unaona maneno hii haya hapa. Unaweza kaamua kwamba haya yawe na slide vipi kutoka kwenye eneo. Ukija hapa kuna slide za aina nyingi hapa ndani. Kuna za aina nyingi, kuna hiki hapa, hizi zipo nyingi. Ziwe kwa mfano kama hii hapa, maana itakuwa na slide kama hivi. Lakini unaweza kuamua maneno kama maneno yawe na slide namna gani. Hayo maneno kama maneno utaingia kwenye ile eneo wanaita animation, ndo maneno haya yatakuwa unataka yanapanda hivyo, afu hivyo labda au hivyo. Kwa hiyo lile duara la nje, haya maumbo haya nje, kama unataka liwe linaenda kwa umbo gani unafanyia kwenye transmission. Lakini yale maneno ya ndani, labda neno kama la ndani kama hili hapa, unataka liwe lina move vipi, hayo unaingia kwenye animation. Animation hapa ndo unapenyewe kuna features nyingi nyingi. Unaweza kaamua iwe ina zoom, so unaona kama pale kamesha zoom. Kwa hivyo au kawe kanaenda kwa namna kama ipi, kwa iwe kanaenda kama hivyo. Kwa ni namna nyingi nyingi ambazo unaweza kufanya animation zako kwamba ziwe za namna gani. Kwa mfano ili umbo la nje ili utaingia kwenye transmission hapa, tutachukua kwamba labda liende kwa liwe linaenda kwa namna gani, labda liwe linaenda hivyo. Labda hili hapa ili tukidesign lije namna labda liwe linakuja ina flip kama hivyo. Okay, halafu labda ya mwisho hii, labda ya mwisho hapa labda unataka kusema labda the end, the end, alafu maybe hapo kusema thank you, kusema maybe thank you, thank you. Hii ya mwisho labda unataka ije iwe kwa namna ya labda iwe kwa namna kama hii, kwamba ya itakuwa hivyo hapo. Kwa hapo utakuwa umeshafanya kipengele cha transmission animation vinaenda kwa pamoja. Kwa baada hapo tutaingia kipengele cha kuangalia namna ya kutengeneza slide view. Basi maana kwanza sisi tufanyie hiki kipengele na hiki hapa kipengele. Okay, asante.